Mpenzi mtazamaji katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie kwa sababu nimekupesa. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nayachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 10. Wasiwasi iliweza kutanda baada ya aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita Dr. Fred Matiang'i, ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Dr. Fred Matiang'i alipokelewa kama mfalme kule Kisii siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Katika kanda hii number 1 nitakuonyesha kanda vile aliweza kupokelewa akiwa Kisii wakati aliweza kuhudhuria mazishi. Number 2 nitakuonyesha vile aliweza kuzungumza, ni kipi kile ambacho aliweza kuzungumza kisiasa. Number 3 ni kipi ama ahadi ni zipi ametoa kwa taifa letu la Kenya. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Mara ya kwanza baada ya Dr. Fred Matiang'i kutoka taifa lile la Marekani, aliweza kukuja katika taifa letu la Kenya. Akawa na ziara rasmi ya siasa mara ya kwanza, akapokelewa vizuri katika eneo la Gusii wakati alitembea sehemu mbalimbali, kisha baadaye akamalizia katika uwanja wa Gusii Stadium na akatangaza rasmi kuwania kiti cha urais, na akaomba Wakenya wawe na umoja, upendo, waweze kumchagua akiwania kiti hicho katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, na akatoa ahadi kuleta mabadiliko humo nchini. Baada ya hayo, Dr. Fred Matiang'i alirudi pia ama tena katika taifa lile la Marekani na akaweza kujiuzulu kwa kazi ile ambayo alikuwa anaifanya. Kisha baadaye akarudi katika taifa la Kenya. Siku ya leo, siku ya Ijumaa, alikuwa miongoni mwa wanasiasa viongozi waliohudhuria sherehe ya mwenda zake ama mazishi katika eneo bunge wakilishi la Bomachoge katika kaunti ya Kisii. Matiang'i aliweza kupokelewa kama mfalme vile unavyoendelea kutazama katika kanda ambayo ipo hewani. Hivyo ndivyo Dr. Fred Matiang'i aliweza kupokelewa kwa mazishi, na hata wengi walisahau ni mazishi, wakaanza kujawa na furaha na bra bila karaha kwa mbwembwe za aina yake, huku wakiimba nyimbo za kumsifu Matiang'i kuwa rais katika taifa la Kenya. Lakini katika uchaguzi, what comes under consideration is votes numbers. Nataka nikuonyeshe, nikupitishe wakati hayo yote yaliweza kuonekana kwa Dr. Fred Matiang'i. Nikupitishe tu alipokabidhiwa kipaza sauti, ni kipi ambacho aliweza kuzungumza. Number 1, aliomba viongozi wote kusikiza wa Kenya licha ya kupitia changamoto. Tusikize.
Ukiwa hapa today, hata ukiwa hapa leo, even if you are mentally deranged, si unaona vile hawa wananchi wanataka? I am appealing to my brothers and sisters, all of us who are in leadership, one way or the other. Sasa imefika wakati sisi wote tujipange na tusikize hawa wananchi.
Alizungumzia wanasiasa ama viongozi wale ambao wako mamlakani Na kusema ya kwamba imefika wakati Wakenya wanastahili kusikizwa kwa sababu imeonekana wazi. Namba 2, alizungumza nini? Alisema ya kwamba he is ready to take over the seat of power in the next general elections 2027, na liwe liwalo, liwalo na liwe, hatarudi nyuma kuwa rais. Tusikize.
Naende mbariere eira iga, monto abase kobatebia gento kende. Esabari bono twachakire esabari, gotwebangete, ne esabari nkogenda tore mpaka toikorora enyomba eyio ime. Yaikire engaki bono, goika twebange twensi nonye nintwe abanyene. Tochake korigereria ng'aki togochi gokora, koagacha ense eye yaito onye koyegorora ekiagera mbobere.
Ngawa hapo aliweza kuzungumza lugha ile ya kwanza ya mama, alikuwa anasema ya kwamba imefika wakati mabadiliko yanastahili kufanywa katika Kenya, na wakichukua mamlakani ama mamlaka watahakikisha ya kwamba wamefanya kulingana na vile Kenya inahitaji, na hakuna yule ambaye atawatisha, ila tu watawania kiti cha urais. What do you think? Niulize swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, Matiang'i ametosha kuwa rais katika taifa letu la Kenya? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na kuonyesha vile Matiang'i aliweza kupokelewa kama mfalme akihudhuria mazishi kule Kisii. Sina lingine la kuongeza ila tu tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being of Heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.